Haleluya! Ni tarehe 2 Julai. Kwa mara nyingine, hii ni fursa ambayo imeletwa kwetu na Mungu mwenyewe. Ni fursa inayotupa kutafakari maisha ya mwanadamu kwa mapana yake yote. Kwa nini shetani ana ghadhabu na maisha ya ndoa na wanandoa? Kwa nini kila namna ya harakati za maisha ya mwanadamu yenye kuharibu mwanandoa, yale yaliyo harakati zisizoonewa aibu, mashoga, malesbian, waharibu waliokusudiwa kwa makusudi. Kando ya hayo, kuna yale yaliyo uadui wa wanandoa ulio ndani ya wanandoa. Haya na mengine mengi zaidi ni sehemu ya yale tutakayokuwa tunashughulika nayo tarehe 2 katika siku ya kufanya upya agano lako la ndoa. Leo hii niko pamoja na timu ya wanaokuwezesha kufikia siku ile vema. Nami kwa uzito wote nimekuwa na tafakari ya sehemu ya mambo ambayo ya kupasa kuyapiga vita. Kwa leo matatu haya yawe sehemu ya kutafakari kwako. La kwanza ni maisha ya moyo wenye huzuni, moyo wenye uchungu. Maandiko yanatuambia kumwimbia wimbo mzuri mtu mwenye moyo wa uchungu ni kama kuvua nguo katika siku ya baridi kali. Hii inakwambia maisha ya ndoa bila ya moyo uliochangamka hayawezekani. Pili ni kila namna ya maisha ya ubinafsi. Mbinafsi ni mtu wa namna gani? Mtu yule anayewatumia wengine kwa faida yake mwenyewe na wala hawi dhabihu ya kuwasaidia wengine kwa lolote, ni mbinafsi. Au kile ambacho mara kadha nakiita the independence spirit, roho ya kuwa mwenyewe mwenyewe, hiki ni changu, hivi ni vyangu, hivi ni mali yangu, na ungetamani vyote viwe ni wewe na wewe uwe ni vyote. Ni uadui wa ndoa yako. Na mwisho wa yote ni kile ambacho maisha ya mwanandoa yanapasa kukipa uzito wa kutosha, kukizingatia kwa uzito unaotakikana, ili ndoa yako isiweze kuingia katika matata ya namna yoyote. Ni lazima wapige vita adui hawa. Kile cha mwisho ambacho ni hitimisho katika siku hii ya leo ninachotamani kukushirikisha kwa uzito wote ni maisha ya mtu yule ambaye siku zote, kila uchapo, kila ichwapo, ni mtu mwenye majivuno. Umeoa, umeolewa, majivuno ya nini? Na yule unayejivunia, unayejivuna dhidi yake ni yule ambaye umemchukua kuwa mwenzi wa maisha yako yote. Majivuno, maandiko yanatuambia ni kama mawingu yasiyokuwa na maji, ndivyo alivyo mtu aliye na majivuno kwa mambo yake mwenyewe. Ndoa inakugharimu unyenyekevu, na katika unyenyekevu utaleta tofauti. Leo hii nikupe tena utambulisho kwa kila mmoja wao ambaye anakuwezesha kufikia siku ile njema. Pamoja nami nimruhusu mwenyekiti wa kamati anene yale ambayo ni kwa nini siku hii haikupasi kuikosa. Dr. Fubusa, wewe ndiwe unayeshikilia ule mwenge. Una yepi ya kutushirikisha leo hii?
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu.
Baba, nikushukuru kwa nafasi hii, na hakika kama ulivyosema ni kweli kwamba maisha ya ndoa bila kumhusisha Mungu bado yatakuwa si kitu, kwa sababu ndoa imejengwa katika misingi ya Mungu mwenyewe, na ndiposa mafundisho na maandiko yanatuambia kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Unaposoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 24 mstari ule wa 58, utaona ambavyo Rebeka aliulizwa na ndugu zake. Maandiko yanasema walimwita wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akajibu ndiyo. Sasa nyakati hizo kwenye maisha ya ndoa huwa ni nyakati za furaha sana. Huwa ni nyakati ambazo kila mtu, kila mwanadamu anapenda kuzipitia. Lakini nini kinachotokea basi mara baada ya watu ambao wamekula kiapo wanaingia katika ndoa? Mara zote kama sio mara nyingi, shetani huwa hapendi na hafurahii kuona ndoa ambayo inamtukuza Mungu, kuona ndoa ambayo inamcha Mungu. Ndipo hapo uchungu, visasi, migogoro ya kila aina huinuka na wanandoa na ndoa kusambaratika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana hiyo, tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021 itakuwa ni kliniki kwa ajili ya wanandoa kuhuisha na kufanya upya agano la ndoa. Ikumbuke kwamba dharau, visasi na uchungu ni mapandikizi ya shetani, kwa sababu hapendi ndoa ziwe na ustawi. Tarehe hiyo, tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu 2021 katika ukumbi wa Protea Courtyard Hotel kuanzia saa 8 mchana, na kualika ndugu mpendwa, ndugu msikilizaji, usikose siku hiyo, maana ndoa yako itafanywa upya, ndoa yako itafinyangwa kwa upya. Majibu ambayo uliyatafuta kwa ajili ya dharau na mambo kadha wa kadha yaliyokuwa yanaisumbua ndoa yako, Mungu atakwenda kukupatia majawabu hayo. Nikukaribishe, usipange kukosa, panga ratiba yako, maana siku hiyo Mungu atashuka na uweza wake, atashuka na nguvu zake kuleta suluhisho la yale ambayo kwa ni changamoto, yale ambayo umekuwa unapitia katika ndoa yako. Mungu akubariki sana na kusihi, tenga muda wako ili uweze kukutana na mkono wa Mungu, na Mungu atakubariki. Ndoa yako haitabaki kama ilivyo. Mungu akubariki sana.
Amen. Timu ya wawezeshaji wengine ni Mr. and Mrs. Brighton Masawe. Ninyi mnatoka ki namna ya kimtoko mtoko. Ha? Naamini yale unayoweza kuwaambia watazamaji wetu leo hii ni pamoja na namna ya mtindo wao wa kutoka siku ile. Una yepi ya kutushirikisha leo hii? Karibu.
Shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, nashukuru kwa utambulishi baba. Ndio, ni kweli kwamba kwanza kabisa kabla sijaongelea mtoko, namna ya muonekano, naomba niongelee kwa perspective ya ndoa kwa vijana. Wale ambao ni young couple, wale ambao ndo kwanza wameingia katika ndoa, umuhimu wa kuja katika semina hii, katika summit hii, kwa nini usikose siku ile ya tarehe 2 mwezi wa 7? Kwanza kabisa kwa kifupi tu niongelee umuhimu wa kuwa na msingi ulio imara. Siku zote nyumba ambayo ina msingi ulio mbovu ni rahisi sana nyumba hii kuweza kuangushwa, kutikisika. Lakini kama ndo kwanza mmeingia katika ndoa na msingi wenu kwa namna ambayo kwa mazingira yoyote ile haukuwa na msingi ulio mwema, unakaribishwa katika semina hii. Vile vile inawezekana una msingi mzuri lakini unataka kujiimarisha zaidi. Vile vile na wewe karibu. Tuna mengi ya kujifunza, tuna mengi ya kukua kwayo, na naamini kwamba ulikuja ku realize kwamba ndoa halisi inaanza sio wakati wa sherehe. Sherehe inapoisha ndio ndoa inapoanza, unapokuwepo wewe na mwenza wako. Kwa hiyo karibu sana upate kujifunza mambo haya. Na kitu kingine ni kwamba utaweza kujua kwamba ndoa sio kuvumiliana, lakini ni kufurahia. Kwa hivyo basi, nikija kwenye swala la mitindo, Kama unavyoona mimi na mke wangu tumematch. Hivyo basi, kwa namna ambayo mtaweza kuvaa vizuri na kupendeza, karibuni, maana itakuwa ni mazingira ya kurelax, mtaweza kuenjoy, utaweza kuwepo, Mungu utakuja pale na Mungu atatenda kwa namna ambayo ni tofauti kabisa. Hivyo tarehe 2 mwezi wa 7, karibu sana, karibu sana. Naomba ni pass kwa mke wangu aweze kuongea mawili matatu.
Amen. Asante sana Mr. Brighton Shedrack Masawe. Umetusaidia hata mimi kuelewa kwamba ni siku ambayo haipaswi kukoswa. Kwa vijana wenzangu, labda niwasisitize kwa sababu wengi wetu tunaoingia katika ndoa changa tunaweza tukadhani kwamba hii summit haitufai sana kwa sababu bado hatujakaa muda mrefu katika ndoa, lakini sisi tunaihitaji kuliko tunavyofikiria, kwa sababu wengi wetu tumelelewa katika generation ambayo imetusaidia sisi kuwa independent. Kwa hiyo hatujajua namna ya kutegemeana, to fully rely on each other. Kwa hiyo katika summit hii tutajifunza namna ya kutegemeana kwa kusimama katika nafasi zetu kama mme na mke. As young people kweli tunahitaji kufundishwa haya mambo kwa sababu tumesoma na wengi tunaweza tukawa na majivuno, pride, au kuona kuna mengi tunayajua hatuhitaji kujua mengine, lakini misingi ya kibiblia inasema kwamba mume ana nafasi yake na mke ana nafasi yake na lazima tuiheshimu. Vyote hivi tunaweza kujifunza tukifika katika summit yetu itakayokuwa tarehe 2 mwezi wa 7 pale Protea Hotel. Karibuni sana.
Amen. Very, very powerful. Na wamegusa kitu chenye nguvu kabisa kwamba tunahitaji kugusa kizazi kilicho kipya. Tunahitaji kugusa kizazi cha watu ambao wanahitaji kuwa na msingi ulio imara katika ndoa yao, kujua kesho yao inakujaje. Mara kadha nimesema kwamba watu hujifunza mengi katika taaluma, lakini hakuna vyuo vinavyofundisha wanandoa. Na tusipofundisha watu kuhusiana na misingi ya Mungu, watu hawa watafundishwa na shetani. Ndio maana kuna wale wanaosema kila ndoa ni miba au msalaba, vumilia. Tunahitaji kujua ndoa si kuvumilia, ndoa ni kufurahia. Haya ni kati ya mambo ya muhimu kabisa. Mwezeshaji mwingine Mr. Mshigwa, wewe una yepi ya kutushirikisha leo hii? Karibu.
Asante, asante sana baba. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, tarehe 2 mwezi wa 7 sio siku ya kukosa pale katika hoteli ya Protea Courtyard. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameianzisha, na ni taasisi ya ajabu sana ambayo watu wanapata cheti wanapoanza. Tunasoma degree miaka 3, tunasoma udaktari miaka 7, lakini kwenye ndoa unapata cheti afu unaachiwa uende kwenye field. Ukiingia kwenye field unashangaa mambo hayaendi, mwenzako amenuna, unatamani ofisi hiyo na masaa 24 ukae ofisini, vitu haviendi, mambo hayasogei. Sasa ukiona hivyo, maana yake ile taasisi kuna elimu unatakiwa uipate, kuna kitu hukijui, kuna kitu hukifahamu ambacho hii summit, hii fursa tarehe 2 mwezi wa 7 inakuhitaji wewe kuja kujifunza vitu ambavyo vinakwamisha ndoa yako, vitu ambavyo vinakufanya uwe na uchungu kama baba alivyosema, vitu ambavyo vinakufanya uwe mbinafsi. Unakuwa mbinafsi wala hujijui kwamba ni mbinafsi, lakini ukija katika ile tarehe 2 mwezi wa 7 utajifunza, utapata maarifa. Neno la Mungu linasema watu wangu wanapotea kwa sababu wanakosa maarifa. Njoo tarehe 2 mwezi wa 7 ujifunze maswala ya ndoa. Ni taasisi ambayo Mungu ameianzisha, lakini kila mtu anadhani kwamba anajua, lakini mara nyingi hatujui vitu vingi sana ndani ya ndoa.
Karibu sana tarehe 2 mwezi wa 7.
Amen. Hallelujah. Ina nguvu iliyoje. Ni jambo la kweli kwamba tunapowafungisha watu ndoa, watu hawa wanaaminiana na wanaaminiwa, wanapewa certificate ya kuhitimu, alafu ndipo waende wakaanze kujifunza kile walichohitimu. Na hiyo ina nguvu kubwa kwamba tumaini unalomtumainia mwingine, the trust, ikiisha ndoa imeisha. Na kiwango kile ambacho unaaminiwa kina gharama ya kukitunza siku zote za maisha yenu ya ndoa. Mama Nyimbi, karibu, una yepi ya kutushirikisha kuhusiana na siku ile?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Karibuni sana siku ile pale Protea Hotel tarehe 2 mwezi wa 7 2021 kuanzia saa 8 mchana. Usipange kukosa. Ni siku muhimu sana kwa wanandoa. Ni siku ya kufanya agano upya la ndoa. Kuna mambo mengi sana ambayo tutajifunza ili ndoa iwe bora zaidi. Mungu hakupanga ndoa iwe ni sehemu ya mateso. Taasisi hii aliianzisha Mungu mwenyewe. Ni sehemu ambayo ya kufurahia maisha ambayo Mungu ametupa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ya kujifunza tukizingatia kwamba ndoa ni muungano ambao unajenga familia, na familia hiyo ambayo itajenga kanisa na ambayo itajenga taifa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuja, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ili ujenge taifa lililo bora. Linaanzia katika ndoa. Misingi yake inatoka katika ndoa. Roho za ubinafsi tutajifunza mahali pale, ili taifa lisiwe na ubinafsi. Tutakapojenga familia isiyokuwa na ubinafsi, ndipo spirit hiyo itaambukiza na taifa litakuwa sio la ubinafsi. Tutajenga maisha yaliyo bora kupitia taasisi hii ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, usikose siku ile. Utaenda kuhuisha ndoa yako, utaenda kufanya ndoa iwe sehemu ya kufurahia na kushangilia na kumtukuza Mungu. Yako mambo mengi tutajifunza ambayo wewe hujawahi kuyaona wala hujawahi kuyasikia. Pale ambapo utafika ndipo utakapogundua kwamba hujapoteza muda wako. Nikuombe sana ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, usikose siku ile ya tarehe 2 mwezi wa 7 pale Protea Hoteli Upanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah. Bila ya ndoa imara hakuna familia imara. Bila ya familia imara hakuna kanisa imara. Bila ya kanisa imara hakuna taifa lililo imara. Ni vema ikae katika misingi ya maisha yetu. Hiki ndicho kwa wepesi anachokinena Mama Nyimbi hapa. Baraka, wewe kutokea kwenye watu wa Hebron Media unajulikana kama mchungaji wa watu wa kwenye mitandao. Una yepi ya kutusaidia leo?
Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa kushukuru Baba na nimwambie msikilizaji, kuwepo hapa sio watu waliokusanyika kana kwamba watu wasio na kitu cha kufanya. Jambo hili ni jambo lililo kubwa. Tarehe 2 mwezi wa 7 ndani ya Protea Hotel. Tunaenda kwenye karakana ya ndoa, tunaenda kuisha agano letu la ndoa. Niko katikati ya wababa, tupo vijana, lakini jambo moja ambalo tunataka kulijua, ujue hakika, mbingu huwa hazifanyi tembeleo bure. Mungu anapotaka kufanya jambo anamtafuta mtu, na ndivyo ambavyo ilivyo kwa awamu hii ndani ya Protea Hotel. Ni madhabahu ya mji wa Bwana. Mungu ameamua kumtafuta mtumishi wake Bishop Dr. Manasse DM kwa ajili ya ndoa na familia. Hili si jambo dogo, na tunaelewa wote namna ambavyo familia zinapita kwenye mambo mengi. Kuna mambo mengine yanaweza yakawa ni mambo madogo kwenye ndoa ukayachukulia kirahisi, kumbe ni mambo ambayo usipoyaangalia ndoa inaweza isisimame. Ni kati ya mambo mengi ambayo siku hiyo tutaenda kuyasikia. Nilifurahia jambo moja, mtu mmoja alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya ndoa, akasema ndoa ilianzia bustani ya Edeni. Amejaribu kugusia Mr. Mshigwa, akasema ni taasisi ya Mungu ambayo Mungu mwenyewe aliianzisha. Sasa mtu mmoja akasema kati ya kitu ambacho alikifanya Adamu ni kuwa bize na mambo mengine. Wakati yuko bize akawa amemwacha mke wake. Cha ajabu alikuja shetani akamtoa out, akaenda kumpa chakula ambacho ni tunda. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo ndani ya ndoa, unaweza ukajikuta mume ana mke, kuna vitu anaweza akavichukulia ni vitu fulani vya kawaida, lakini ndiyo maana tarehe 2 ipo. Ukiachana na mambo mengine, ndoa ina upinzani mkubwa. Shetani yuko kazini, hataki kuona kizazi bora kikiinuka, hataki kuona watoto walio na nyota zinapong'aa zikiinuka. Kwa hiyo yuko kimkakati. Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo ambayo yatakuwepo. Nimwambie mtazamaji wa Hebron Media, tupo hapa sio kama watu waliopoteza shabaha. Tarehe 2 tunaenda kupiga mishale mahali ambapo iko sahihi kabisa. Nikukaribishe, usikose, njoo. Vijana tupo tunaenjoy kama hivi. Usikose wewe kijana ambaye tayari uko kwenye ndoa, utaenda kupokea mambo mengi na makubwa. Karibu, karibu sana. Shalom, shalom.
Amen. Hallelujah. Ni hatimaye tunahitaji kumsikiliza Mama DM. Inaeleweka Kiafrika Afrika zaidi kwamba ukitaka watu wakusikilize katika mambo yote ya ndoa, ni lazima uwe mwanamume unayeongea, lakini watakusikiliza huku wakiangalia maisha ya mke uliye naye. Hii ni ya kawaida katika Afrika. Kimuinua mwanamke aongee mambo ya ndoa, tumekuwa na tamaduni za kuwa aina ya watu ambao tunataka mwanamume aongee, lakini wakati akiongea kuna mengi yaliyofichika kati ya mwanamume huyo na mke aliye naye. Wewe ni sauti inayopasa kunena hata wakati ukiwa uko kimya. Una yepi ya kunena kama ukiwa na machache ya kunena? Karibu.
Haleluya. Tunalibariki jina la Bwana tena kwa siku ambayo Mungu ametupatia ya kuweza kukaa kama wanandoa. Nimshukuru Mungu kipekee kabisa kwa ajili ya baba ambaye amewaza kutuweka mahali pamoja kama wanandoa, kuongea jinsi ya kuenenda katika ndoa. Nikuambie kabisa msikilizaji wangu kwamba utakapofika utajua huyu baba ni mtu wa namna gani. Ni mtu ambaye si kwamba tunamsifia au tunamuelezea kwa sababu tuko naye, lakini tunamuelezea kwamba ni baba anayependa ndoa ziwe nzuri, ndoa ziishi katika hali ya amani, upendo, ushirikiano. Si kwamba anasema tunayaishi hayo katika ndoa yetu. Ninafurahi kwamba tuko na ndoa yenye amani, tuko na ndoa yenye furaha, tuko na ndoa ambayo inamdhihirisha Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Na sana sana kusudi kamili la kuweka semina hii ni ili watu wote bila kujali una dini ya aina gani, uwepo katika kusanyiko lile, uweze kuelekezwa, kwa sababu ndoa haina dini. Ndoa ni hali ya wewe na mke wako kuyaishi makusudi ya Mungu ambaye ametuumba. Kwa hiyo tunakusisitiza tukikuomba kwamba usikose kushiriki pamoja nasi katika kusanyiko hili ambalo limeandaliwa. Kuna mengi ambayo tutajifunza. Ziko ndoa nyingi ambazo zimeshazikwa, japo nje watu wanashikana mikono wakisema ni wanandoa. Wengi hawaongei ndani ya nyumba. Wengi wameshabadili hata mlalo wa kulala ndani. Wamegeuza, wengine wanalala miguuni, wengine wanalala kichwani. Lakini tunapokuwa katika hali ya kujifunza, tutajifunza, tutapewa maarifa, na zaidi ya yote ndoa zitaanza kwa upya. Tutaona kwamba ndoa sio ndoano kama watu wanavyosema, bali ndoa ni kitu kizuri ambacho ukikiishi Maisha yako yanakuwa salama. Niwakaribishe sana tarehe 2, karibuni tushiriki pamoja na Mungu akubariki. Amen.
Amen. Hallelujah. Hii ina nguvu sana, hasa pale ambapo nilikuwa nimletee swali mwenyekiti wetu hapa Dr. Fubusa kwamba okay, ninyi nyote ni watu wa familia ya ENCC, lakini tunagusa eneo pana na wala hiki si kitu tunachokiweka kanisani kwa kuwa si kitu cha ENCC, ni cha wanandoa wote. Mama amenena hapa, ndoa ni ndoa kwa wote, kama wewe ni Mkristo au si Mkristo. Na sasa tuna yepi ya kunena. Je, ni kitu ambacho mnataka kuwashawishi watu waje wasikilize kitu cha dini yenu, au kwa hakika kuna upekee ambao katika huo hasa watu wafanye uamuzi kwamba hiki ni kitu kinachowahusu?
Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru Baba kwa swali hilo, lakini jambo moja la msingi, hakuna mtu kwenye maisha anayejiwazia mambo mabaya. Kila mtu hususan wanandoa wanakuwa na taraji, wana shauku na wanatamani kufikia utimilifu wa kilele cha ubora na mafanikio ya ndoa yao. Sasa unapoelekea hivyo, unapowaza hivyo, ndipo yule adui naye anapanga mipango mingine ya kudhoofisha kama sio kusambaratisha ndoa hiyo. Ndio maana tunakualika kwamba siku hiyo ni maalum, siku hiyo ni ya pekee, kwa sababu kama mnenaji mmoja alivyozungumza hapa kwamba ni Mungu mwenyewe atashuka kusema, kuleta majawabu. Yawezekana kutakuwa na milima, lakini Mungu atakwenda kuishusha milima hiyo. Kama kuna mabonde, Mungu atakwenda kuyajaza mahali hapo. Kama kuna utelezi, Mungu atakwenda kukausha katika ndoa yako. Kwa hiyo nakusihi wewe ambaye unafuatilia klipu hii, usipange kukosa, kwa sababu yawezekana ndio siku ya kupata majawabu yako. Mungu akubariki na kukaribisha tena siku hiyo tarehe 2 mwezi wa 7, Protea Courtyard Hotel. Ufike kuanzia saa 8 mchana, ndipo ambapo shughuli yetu itaanza rasmi na tutakwenda kwa ratiba na tarajia kupata kitu kutoka kwa Bwana. Mungu akubariki sana.
Amen. Hatimaye mwisho kabla ya mwisho, Brighton au Mrs. Brighton, kutakuwa na gharama kwenye hiyo summit, na nimesikia mkiongea inawezekana ikawa ni pesa ya kiwanja. Sasa hebu tuambie tufanyeje hapa,
Amen. Shalom tena. Kutakuwa kuna registration fee, haitakuwa ni gharama ya kiwanja, hapana, lakini itakuwa ni kiwango tu cha shilingi 80,000 kwa couple, mume na mke. Hivyo haitakuwa ni gharama iliyo kubwa kama ilivyosemwa. Kwa hiyo naamini kwamba ni very affordable. Karibu sana. Impact yale ambayo yataachiliwa kwa kweli hailinganishwi na gharama ambayo inalipiwa. Kwa hiyo karibu sana tarehe 2 mwezi wa 7 pale Protea Hotel. Karibu sana, karibu sana.
na hatimaye kufanya hitimisho. Hizo gharama ni za nini? Mr. Mshigwa, unaweza kutusaidia kwamba gharama ni za nini na pengine kama kuna cha nyongeza kufanya hitimisho? Karibu.
Asante baba. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, kama alivyosema mwenzangu kwamba kutakuwa na fee ama kiwango cha 80,000, na gharama hiyo sio ya kuhudhuria kwenye hiyo seminar ama kwenye hiyo program, isipokuwa kama mwanandoa tumeandaa sehemu kama ile Protea Hotel, ni sehemu nzuri, kutakuwa na chakula, itakuwa ni 3 course, ni chakula ambacho kimeandaliwa vizuri, utakipenda. Kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na waimbaji. Kwa ile ni sehemu ya outing. Katika ndoa nyingi, mara nyingi watu hawana utamaduni wa kufanya outing, lakini tumeweka program hii pamoja na mafundisho ambayo ndio ya maana na ya msingi sana, Lakini ni mahali ambako utakuwa comfortable na mke wako, mtakunywa, mtakula, utafurahia yale mazingira. Yamkini watu hawajawahi kufika Protea Hotel, itakuwa ni fursa. Na hiyo siku ukifika next time utakwenda na mke wako peke yako Protea Hotel. Asante baba.
Haleluya. Hiyo ni outing, ndicho kile nilichokiita kuwa ni mtoko. Wala usisahau, mimi ni mtu wa madhabahu na si vinginevyo. Yote ninayoyatazamia tangu sasa na siku ile ni jinsi gani mawe ya ndoa na familia yako yatakuwa msingi ulio imara na wenye nguvu, utakaobeba jina jema kwa vizazi vingi vijavyo. Fanya uamuzi wewe na mwenzi wako, kama ilivyokwisha kunenwa tayari. Usihofu kwamba ni watu wa dini gani au dhehebu gani. Njoo tukutane. Mungu na awe baraka ya maisha yako vya kudumu. Shalom.